Taasisi ya Tiba na Mifupa MOI inatarajia kuanza kufanya upasuaji wa kuondoa vivimbe vya mishipa ya damu kwenye ubongo, ambapo kabla ya hapo wagonjwa walikuwa wakifanyiwa upasuaji huo nje ya nchi. Mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Respicious Boniface akiwa kwenye kongamano la kimataifa la mafunzo ya madaktari bingwa wa upasuaji ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu, amesema walikuwa wanapokea wagonjwa wa aina hiyo, lakini uwezo wa kufanya upasuaji hawakuwa nao. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Tanzania haikuwa na uwezo wa kufanya upasuaji huo kabla, ambapo wagonjwa walilazimika kupelekwa nje ya nchi kutokana na kukosekana kwa wataalamu pamoja na vifaa, lakini kwa sasa tayari MOI wana kila kitu ambacho kinahitajika katika matibabu hayo. Mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Boniface amesema wagonjwa wengi wanapata tatizo hilo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ajali zinazosababisha matatizo hayo kwa asilimia 75, na kwa kuanzia taasisi hiyo watafanyia upasuaji wagonjwa wawili ambapo idadi itaendelea kuongezeka siku hadi siku.
Wataalamu wa area hii ni wachache. Kwa sasa hivi tuna 8 tu kwa Tanzania nzima, nchi ambayo tuko karibuni ya milioni 54 sasa. Kwa hiyo hawatoshi. Kwa hiyo inasaidia kufundisha mbinu mpya za upasuaji na mbinu mpya za tiba katika area hii kwa wataalamu wetu wa Tanzania. Lengo kubwa ni kuhakikisha tiba zote zipatikane hapa, asitokee mtu akuhitaji kupanda ndege kwenda nje ya nchi, kwa sababu sio wote wenye uwezo wa kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo inapelekea hata wengine ambao hawawezi, maana yake hata wanapelekea hata kupoteza maisha. Cerebral aneurysm, akienda nje ya nchi operation tu inatumia milioni 60. Sasa ukiweka na gharama nyingine, maana yake unazungumza milioni 70 mpaka 80 gharama za malazi na vitu vina hiyo. Lakini hapa kwetu itakuwa milioni 10, zimezidi sana milioni 12. Kwa hiyo kuna difference ya kama milioni 50 na kitu hapo.
Kongamano hili limehudhuriwa na mkurugenzi wa uhakiki ubora wa huduma za afya Dkt. Mohamed Mohamed. Amesema serikali itaendelea kuimarisha huduma za upasuaji kwa kuongeza vifaa vya upasuaji.
Wizara ya Afya imejitahidi kuleta vifaa kama mlivyoona kwamba kuna mashine kubwa za CT scan, MRI. Tumejaribu kuongeza ukubwa wa vyumba vya upasuaji. Vile vile tumeweza kuongeza vyumba vya ICU kwa sababu ukiangalia upasuaji mkubwa wa ubongo, wagonjwa wengi wanahitaji pia wapelekwe kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi.
Kongamano hili linafanyika hapa nchini limehudhuriwa na madaktari 100 kutoka nchi mbalimbali, ambapo miongoni mwa shughuli zao itakuwa ni kufanya kazi kwa nadharia na vitendo kwenye siku 5 za mafunzo yao. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.